La Kariakoo ni soko la kitaifa na kimataifa ambalo linategemewa na watu kutoka mataifa mbalimbali na wanafika hapa katika soko hili kwa ajili ya kufanya manunuzi yao. Soko lenyewe linafanya kazi mchana peke yake, lakini kwa sasa inategemewa kuwa tofauti pale ambapo soko hili litaanza kufanya kazi saa 24 kama ambavyo limepangwa.
Februari 25 mwaka huu utazinduliwa mpango wa kuanza biashara saa 24 katika soko la Kariakoo, ikiwa ni moja ya njia ya kukuza uchumi.
Uhakika wa umeme, hiyo ndio tatizo kubwa sana kuelekea usiku, maana usiku kuna giza. Lakini la pili ni ufunguaji wa barabara zetu, gari ziweze kuingia ndani mpaka sokoni kule. Na la tatu ni kamera ziwepo kwenye kona zote za Kariakoo. Nimesema wanasema kwamba kuna hatua ya kwanza wanasema ni 40. 40 ni kamera chache ambazo pengine mtaa mmoja tu hatazimalizi. Kwa hiyo ni vizuri sasa kuhakikisha kwamba zinaagizwa za kutosha, lakini Kariakoo yote ifungwe kamera kwa sababu ya ulinzi, sio tu wa usiku na mchana, lakini kwa ajili ya ulinzi wa muda wote. Na katika kuingia saa 24 lazima kuwe na changamoto kidogo za hapa na pale, lakini changamoto hazitakiwi kutuzuia kusonga mbele.
Nini kauli ya wachumi kuhusu mpango huo?
Kiuchumi, soko hili kufanya kazi masaa 24 kutapelekea pia hata bandari ya Dar es Salaam kuendelea kufanya vizuri zaidi, lakini vile vile mapato kwa wafanyabiashara yataongezeka kwa kiwango kikubwa, na hivyo hata ile kodi wanayotoa kwa serikali wanaweza kutoa kodi wakiwa hawana tena hofu.
Edward Mpogoro ni mkuu wa wilaya ya Ilala, ameweka wazi hatua mbalimbali zinazofanyika.
Sasa sisi tunafanya vitu, tunanunua, tunafunga taa barabarani, sisi tunaleta kamera, tunafunga. Jeshi la polisi liko tayari kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ambazo zile seva zitafungwa huko kwenye vituo vya polisi. Hapa maeneo ya Kariakoo wamejaribu kubadilisha nguzo nyingi za zamani. Sasa hizi wanaweka nguzo za zege. Ndio maana ukiona kila eneo kampuni ya ndugu zetu wa TANESCO wanajaribu kubadilisha zile nguzo na mifumo ile ya zamani. Ukienda baadhi ya transformer wanabadilisha zile transformer za zamani wanaleta za sasa. Lakini hata ndugu zetu wa TRA pia nao wana mapokeo. Kamishna amemwona amesema TRA tuko tayari kwa ajili ya kusapoti zoezi la ufanyaji wa biashara mpaka usiku. Lakini na sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tuko tayari hata kuwa na senta mahala ambapo hawa wafanyabiashara na hawa wanunuzi wanaweza kukutana kuhakikisha kwamba hizo ofisi zetu ambazo zinatoa huduma ziko pia kwa masaa 24.
Katika awamu ya kwanza, kamera 40 zitafungwa, lengo likiwa ni kuhakikisha usalama unakuwa wa hali ya juu katika soko hilo la kimataifa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.